Kuna mambo matatu lazima uyajue unapokuwa kwenye ukumbi. Kuna watakaochanga, ni watu wa muhimu sana. Kuna watakaozamia, tuwasamehe. Kuna waliokuja kwa kadi za watu, nao pia tuwapigie makofi.
Leteni hela fungu la 10 tena hivi. Leta tu wewe. Wewe mnanionea wivu. Subiri kwanza.
Tulia.
Ndugu mheshimiwa.
Tulia.
Harusi, subiri kwanza. Mweka hazina yuko wapi? Naongea kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mweka hazina yuko wapi? Hii sherehe tunataka kujua 18% ya kodi imetumikaje. Na kila aliyevaa suti hapa atuambie risiti hiyo ni shilingi ngapi. La sivyo tunakwenda kulala na nyinyi. Na niwaombe wote mliokuja hapa, kama unajijua ni mfanyakazi wa serikali, simama juu. Kesho ni muda wa kazi saa 4 sasa hivi unakula baba.
Jamani, naomba nikumbushe kitu kimoja. Mimi jamani nawapenda sana Wachaga. Wachaga woye! Wale ndugu waalikwa mliotoka mikoani woye! Ah, jamani.
Alafu samanini lile gorofa la Ubungo limetolewa, mlikumbuka? Maana ndo nembo ile.
Tazama, waliotoka mikoani, wale wa Zanzibari naomba kesho tukutane bandarini. Na wale wa kutoka Moshi tukutaneni Ubungo. Maana kuna wengine shughuli ikiisha mtu hangana nyumbani kwako hataki kuondoka hapo.
Sasa dongo la mtu mnalitaka la nini?
Aso dongo.
Wewe una utani na watoto.
Wewe mbona kunifunga mie wewe, mbona nifunga? Mimi sijasema dongo.
Kuna kitu naweza kuongea nikajikuta nimesali baada ya watoto, ngoja nikae kimya.
Tazama, tazama, hebu mimi usinifanye mpaka nikataka kuandika fungu la 10 jina lako.
Uwe na Biblia inasema uwe na kiasi. Unajua kwenye chochote kuja kukwambia bwana, unajua Mfalme Daudi alikuwa mgonjwa, anajijasiri. Wewe unabisha dada yako. Jengo kitu kimoja.
Cholo, tazama, Cholo.
Kuna kitu naweza nikafanya hapa
Unachotaka kunifanyia sicho. Aha, shakuona. Endelea, mimi nakusubiria hapa. Nakusubiria. Twende. Lakini wale walioingia kwenye ufalme na wao ni wana wa ufalme na wao ni watoto wa kifalme, hakuna cha